Jamani, mimi kwanza nampongeza sana Abdul Ubaya. Abdul Ubaya. Sasa watu wa Simba tusigombane, lakini ukisikia ubaya ubwela ndio huu.
Yeah.
Maana yake mzungu kalamba sakafu raundi ya pili. Umefanya vizuri sana, hongera sana kwa kuonyesha mchezo mzuri, umeiwakilisha vizuri nchi. Tunajua lilikuwa sio pambano la ubingwa, lakini wewe ni bingwa.
Yeah.
Nikikuona hapa una mkanda wa WBA Asia.
Ndio. Yeah.
Maanake kuna mtu hapa alishapigwa tayari.
Tushampiga mtu hapa.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nakupongeza, lakini pokea pongezi nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anakupongeza kwa kumtandika yule Mrusi yule anaitwa Ibragim Estemirov.
Estemirov.
Hayo majina ya Kirusi. Sisi haijalishi, ili mradi amepigwa amepigwa.
Yeah.
Maana tukimpiga kama tumempiga na tukimpiga tumempiga kabisa. Kwa hiyo sisi tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais amefurahi, anakupongeza kwa kushinda pambano lako, anakupongeza kwa ubingwa ulionao.
Yeah. Ndio.
Mheshimiwa Rais anataka uendelee kufanya vizuri, uendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na huu uwe ndio mwendo.
Yeah.
Lakini Mheshimiwa Rais kama ambavyo mnajua alishatangaza wanaotuwakilisha vizuri kwenye mashindano ya kimataifa tunataka knockout, tunataka mikanda.
Yeah.
Sasa ilikuwa usipate kitu, lakini kwa sababu alikuwa pambano la ubingwa, lakini Mheshimiwa Rais ameona kupatia shilingi milioni 5.
Yeah. Ndio. Sawa.
Watakupatia shilingi milioni 5 zikusaidie kwenye kujiandaa vizuri, ukajipange vizuri kwenye mashindano yanayofuata, na wakati wote ofisi zako za BMT, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuko pamoja na wewe.
Yeah.
Kuna jambo lolote tushirikishe, msitokee tu wakati wa kuondoka.
Yeah.
Kama kuna jambo katikati tunaweza tukalitengeneza vizuri, mtuambie mapema, tushirikiane, tujiandae vizuri. Na mimi naomba nitoe wito kwa mabondia wote, mnapokwenda kucheza nje ya nchi, najua wengine mnakwenda kwenye mashindano ya kawaida, ni biashara yenu, nendeni mkashindane, lakini mjue nyuma yenu mmebeba bendera ya Tanzania, mnawakilisha nchi.
Yeah.
Kwa hiyo piganeni, iwakilisheni nchi ipasavyo, kashindaneni, mshinde, sio mwende huko mnakwenda mnaongea pembeni, alafu unajiachia unapigwa dakika mbili tu, mnatutia aibu. Tunapenda tuwe tunafurahi kama hivi. Abdul Ubaya amekwenda Russia, amemtandika mtu, wote tumeona, na leo amerudi na heshima kubwa kwa nchi yetu. Na hili ndio jambo ambalo Mheshimiwa Rais analitaka, Dr. Samia Suluhu Hassan anataka vijana wake mtumie sekta hii ya michezo kama chanzo cha ajira, chanzo cha uchumi, mtengeneze uchumi wenu. Na yeye hata sita kuwashika mkono kama ambavyo leo Abdul hata kama pambano lake halikuwa la ubingwa, lakini Mheshimiwa Rais anapenda michezo, anapenda vijana wake. Akasema Msigwa, usiwaache hivi hivi, mpatie kitu fulani. Na mimi leo niko hapa tayari kwa ajili ya kumpatia shilingi milioni 5. Nipeni hela zote huko mama.
Nishukuru sana kwanza serikali yangu, nishukuru chama changu BMT, nimshukuru kiongozi wangu sana Msigwa kwa kunigea support. Nakumbuka tangia nipo nje ya nchi bado sijarudi Tanzania, kiongozi wangu nawasiliana pia naye mawasiliano mpaka akaposti Instagram watu wameona. Kwa hiyo nashukuru sana kiongozi wangu na nashukuru sana serikali yangu. Naomba muendelee sana kutusupport sisi vijana wenu, kama mnavyosema kuna goli la mama na sasa hivi tumeona knockdown ya mama. Kwa hiyo naamini kwa staili hii niliopewa mimi, hata vijana wenzangu watapata hasira jinsi ya kwenda kupigana sana nje ya nchi. Kwa hiyo nishukuru sana serikali yangu.
Natoa shukrani zangu za dhati kabisa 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 kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa motisha anayotupatia. Natoa shukrani nyingi kwa Katibu Mkuu, naamini na yeye huwa anachombeza chombeza. Bila kutuchombezea tusingeweza kupata hiki tunachokipata. Lakini natoa wito, boxers, mmeona Abdul Ubaya alichokifanya na serikali imemfanyia nini? Haya mambo ya kwenda kufix michezo, sijui umekwenda huko raundi ya kwanza umepigwa, hatutafika mbali. Tuige mfano wa huyu bwana, hakutegemea leo kuondoka hapa na milioni 5.
Ni kweli, ni kweli.
Amezipata kwa sababu amekwenda amefanya kazi, amebeba bendera ya nchi. Bila kuibeba bendera ya nchi asingefanya haya. Kwa hiyo kwa niaba yake pia nashukuru sana, na wote na mnaotuunga mkono, tutajitahidi kutoa msukumo kwa vijana wetu wanaokwenda nje wafanye maandalizi ya kutosha kabla hawajaondoka, ili wakienda huko wakapiga knockout. Huyu alikuwa na maandalizi ya kutosha, gym yake iko imara sana, mimi naijua. Sasa hii mambo ya kukubali siku 3 nenda kacheze, siku 4 nenda kacheze, iwe mwisho. Vijana wajiandae, wakapambane, wapige, waje wachukue hela za mama, zipo.